Tumeumia sana, na inawezekana pengine wengine wakahisi kama nilivyosema awali kwamba hawa tulichelewa ndio maana wamefariki. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nimekuwepo eneo la tukio kwa muda siku mbili zote bila kugusa kitanda pamoja na wenzangu. Marehemu wetu waliolala hapa, madaktari ni mashahidi, kwa asilimia kubwa walifariki baada ya lile tukio inavyoonekana, kwa sababu wengi wao walipata majeraha inaonekana ya kudondokewa na kuta, kudondokewa na matofali pamoja na mambo mengine ya namna hiyo. Lakini kwa wale ambao Mheshimiwa Waziri Mkuu walionyesha dalili za kutoka wakiwa hai, tumeendelea kujitahidi ili hayo yote yaweze kufanikiwa. Ndio maana narudia tena, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi ni wanadamu, tunaweza kuwa tumewakwaza watu kwa namna yoyote ile. Naomba tena nirudie, tutakuwa tayari kuwajibika pale itakapoonekana tulizembea kwa namna moja ama nyingine mpaka vifo hivi vikatokea. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru na kuthibitishia kwamba hali ya usalama katika eneo hilo ipo ya kutosha. Hakuna mzigo hata mmoja utakaoibiwa wala hakuna jambo lolote baya litakalotokea, kwa sababu vyombo vyote vya dola vinashirikiana kiasi cha kutosha ili kuhakikisha kwamba mali zote zipo sawasawa. Naomba nirudie tena, poleni sana wafiwa wote, tumeguswa na mmeguswa, na tumwachie Mungu kwa rehema.